Leo katika pitapita zangu katika kipindi cha Gumzo Mtaani nimefaulu kufika katika kijiji cha Itinyi na niko katika boma la mzee mmoja ambaye anaitwa Zakaria Mwadime ambaye tutaenda kuzungumza naye juu ya climate change. Ni mzee mmoja ambaye najua kwamba ni mkulima. Kama vile tulivyotangulia tuliweza kuona kwamba kuna mifugo, kuna shamba na kuna mambo mengi, na tungetamani tuweze kupata msimamo wake ama mawazo yake juu ya climate change. Kwa hivyo kwa watazamaji wetu nasema kwamba karibuni muweze kujumuika pamoja nasi tunapoingia katika boma hili, na naamini ya kwamba kitambo tumalize tutaweza kuwa na mambo mengi ya manufaa ambayo tutaweza kujua juu ya climate change. Naona una wajukuu hapo wewe.
Hao ni wajukuu hao.
Eh, kabisa.
Hao ni wajukuu wangu bwana. Jina naitwa Zakaria Mwadime. Mimi ni mkaaji wa eneo hii. Naweza sema kwamba nimeishi hapa tangu miaka ya 80. Na jinsi miaka imezidi kusongea, nimeweza kuona mabadiliko ya hali ya anga, kuchelewa kwa mvua ambayo haikuwa kawaida yetu. Kwa miaka iliyopita mvua imekuwa ikitunyeshea hapa kuanzia mwezi wa 9, haswa haswa tarehe 21 mwezi wa 9 hapo tarehe 21 kuendelea, hapo ndo mvua ilikuwa inanyesha.
Mwezi wa 9 hapa tarehe 21.
Hivyo ingelikuwa ni kipindi hicho, hivi sasa tungelikuwa sasa tunakula hata kunde na pojo zingelikuwa hivi ziko tayari.
Na pojo zile.
Tukifika wakati wa tarehe 25 Disemba hii Krismasi, watu wanaanza kuchoma mahindi.
Kweli. Kweli kabisa.
Lakini sasa tunashangaa mwaka huu mvua inaanza tarehe 1 Disemba.
Sema imekuwa ni maajabu makubwa sana.
Imekuwa ni maajabu makubwa, mimi sijawahi kuona.
Na labda unaona ni mambo gani ambayo anaweza kuwa amesababisha hali hizo?
Mara nyingi ninapoangalia sana, naona hata mimi mwenyewe naweza kuwa pia ni muhusika.
Oho, sasa hapo ndio nataka hapo.
Naweza kuwa mimi mwenyewe ni muhusika.
Kweli.
Kwa sababu kipindi kile wakati mvua ilikuwa inanyesha miaka hiyo, matumizi ya makaa yalikuwa chini.
Aha, kweli kabisa. Kwa hivyo ukataji wa miti
Umechangia jambo hili, ndio shina kubwa.
ndio shina kubwa kabisa. Haswa.
Jambo la pili, hii milima yetu tulikuwa hatuoni mawe pale,
Nieleze mzee wangu.
lakini sasa ukiangalia ile milima yetu hii tunaona miamba, na ile yote ilikuwa imefunikwa na nini? Na miti.
Imefunikwa na miti.
Ilikuwa imefunikwa na miti kabisa. Lakini sasa tunaona milima iko wazi. Watu wamekuja wakaanza kujenga nyumba za matofali. Tunakata miti, tunachoma matofali.
Kweli.
Tunapokata ile miti, hatupandi miti mingine.
Kweli kabisa.
Tumepanda kwa ile milima yetu kwa sababu hatutaki kanyaga sakafu hivi hivi. Tumeng'oa mawe pale mlimani, tukiweka sakafu zetu za simiti, tukiweka mawe kwa wingi pale chini.
Kweli kabisa.
Sasa hayo yote yamechangia katika hali ya mabadiliko ya hali ya anga.
Oh, mabadiliko haya tunayaona sasa.
Haya tunayaona sasa.
Oh.
Kwa hivyo ninapokuambia kwamba hata mimi mwenyewe naweza kuwa nimechangia kwa hali hizo.
Ni kweli. Manake naona umejenga nyumba ya mawe.
Nimejenga nyumba ya mawe. Haya mawe yote yaliyojenga msingi yametoka pale juu mlimani.
Yametoka pale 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 juu mlimani.
Yale niliyoweka floor pale yametoka pale juu mlimani.
Ni kweli.
Haya matofali ambayo yapo hapo nilichoma na miti, nilikata miti.
Ni kweli. Na ulikata miti. Na labda ulipanda miti ama hukupanda miti?
Sasa kipindi kile mimi niliona miti iko mingi.
Sorry. Ehe. Kwa hivyo uliona iko mingi na sasa unaona sasa miti imeisha.
Sasa ndio naona miti imeisha. Niliona miti ni mingi kwa sababu kila mahali pamefunikwa na miti.
Ni kweli.
Sasa tukawa hatuogopi kukata miti kwa sababu tunakata miti, tunajua miti. Lakini kumbe hilo sasa linakuja kuathiri kizazi hiki.
Ni kweli kabisa.
Na sasa njia ya kulirekebisha sasa ni sisi sasa turudi tena katika hali ya upanzi wa miti
Tena tupande kwa wingi sana sana.
kwa wingi kabisa kabisa, ili ile forest coverage katika maeneo haya iwe iko juu.
Kabisa.
Lakini tukiendelea hivi vile tulivyo, basi hii sehemu tutakuwa wenye shida miaka nenda miaka rudi.
Nakarudi.
Haswa. Na sasa sijui hali kule mashambani ziko vipi. I wish ungekuwa umepona mguu, labda ungetuingiza shambani tuweze kuona kuna kaje. Lakini labda tu tuelezee tu taswira kamili ya jinsi shambani kulivyo.
Vile unavyoona hapa, vile unavyoona hapa nje, hata huko shambani pako hivyo, hakuna chochote, hatujaweza kuingia shambani.
Hapa nje sasa.
Hivi sasa mifugo inaanguka, mifugo inakufa. Mimi hili ni boma langu hili, lakini hivi sasa ukiingia hapa ndani bomani utaona ng'ombe mmoja tu, na mbuzi nikawacha kidogo, kwa sababu mbuzi na uvumilivu. Lakini kama isingelinyesha hii mvua hivi leo, hata huyo ng'ombe kesho mimi ningelikuwa namuuza,
Kabisa.
Angeenda sokoni.
Kweli kabisa.
angeenda sokoni.
Okay. Ni vizuri. Kwa hivyo sasa unajaribu kuniambia kwamba kuna wakati ulikuwa na ng'ombe wengi sana, si huyu mmoja ninayemwona hapa.
Hapana,
Nadhani mpiga kamera wangu ataweza kuingia pale ndani aweze kumuona.
nitamruhusu. Nilikuwa na ng'ombe wengi, lakini sasa ng'ombe amebakia huyu mmoja. Nilimwacha tu niangalie hiki kipindi.
Aha. Ah.
Nashukuru kwa sababu wakati niliona mwezi wa saba na tuseme mwezi wa nne, vile mvua haikunyesha vizuri, mimi wale wengine nikawatoa mapema. Lakini hivi leo ukitembea hata na barabara yetu hii ya kutoka Mombasa kwenda Nairobi au kwenda Mombasa hivi, utapatana na mizoga ya mifugo wamekufa
Kweli rongo.
Kweli kabisa.
kwa sababu ya kiangazi.
Ndio kabisa kweli.
Hakuna majani, wanakula paka mchanga sasa.
Kabisa, nimeona hiyo hali.
Umeona hiyo hali?
Nimeona hiyo. Tukitembea na mpiga picha wangu kwa barabara, nimeweza kuona ng'ombe jinsi alivyotupa kando kando ya barabara.
Yes. Aha.
Na
Sasa hali hiyo yote ni kwa sababu ya ukame. Vile mwezi wa 4 hapa kunyesha mvua ya kutosha, hali hiyo sasa imetuathiri hivi sasa.
sasa tutarajie nini sasa? Manake Disemba ndio hiyo, sijui kama watu wataingia mashambani, sijui kama watu watapanda. Japo najua ukai pamoja na Mungu, lakini tunatazamia nini huko mbele?
Atupande
Kile tunachotazamia, kwa sababu mvua yetu huwa ni mvua fupi hii ya kipindi hiki, kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi huu wa 12. Sasa kumbuka miezi miwili hiyo ishapita hiyo.
Ishapita.
Sasa mvua imebakia ni ya mwezi mmoja.
Moja.
Ingawaje hatukai na Mungu, hatujui ametupangia nini. Inaweza ikanyesha hivi ikashikana na ile ya msimu ujao. Lakini tunavyoona inaweza ikinyesha ikiishia mwezi huu, basi tutakuwa hatuna lingine la kufanya. Hivi sasa sisi kama wakulima tunakimbilia kuweka hii mmea mdogo mdogo, kunde na pojo, na labda mtama inaweza stahimili hali yoyote.
Hali yoyote.
Kwa sababu nikiweka kunde, nikikosa zile kunde za tembe, nitakula nini? Nitakula nini? Angalau. Lakini hindi sasa hii itakuwa mimi nabahatisha kuweka hindi shambani, sababu nitaweka hindi ninataka miezi mitatu. Sasa kama kipindi ni hiki, mvua imebakia ni ya mwezi mmoja, nikiweka hindi halitasaidia.
Sasa Mzee Zakaria, labda uko na wito gani kwa, tuanzie tu kwa wakulima, maanake labda kuna wakulima ambao wanatazama kipindi cha Promise Entertainment.
Naam.
Kuna watazamaji wangu wengi ambao wanaangalia hapa na wengine ni wakulima. Una ushauri gani kwao?
Mimi kile ningelipenda kuwashauri wakulima wenzangu ni kwamba panapomwagika tone la mvua, ukiwa na mti, hakikisha umeweka mti chini. Lile jambo ambalo kwetu ni la faida na ni jambo la kumshukuru Mungu, kwa sababu kumbe Mungu yeye huona mambo yaliyofichika sirini.
Kabisa.
Tuna hili shirika liko hapa, shirika la Wildlife Watch.
Wildlife Watch.
Pale kuna miti mingi, na ile miti haswa miti ya kienyeji wanapeana bure.
Kabisa.
Sasa ni wakulima wenzangu, hata ukipanda miti 20 kwa msimu huu wa mvua na uitunze, na mvua ikinyesha tena tupande, nadhani tutaweza kuattain ile forest cover na tuwe katika hali salama. Tusipofanya hivyo, basi tutakuwa tunajipoteza sisi wenyewe.
Asante. Kuna mkulima amejitayarisha na mbegu zake, naye unamshauri nini? Maanake naamini ya kwamba kuna wakulima, tulipokuwa tunapita na mpiga picha wangu, nimeweza kuona ng'ombe zikiwa zimefungwa mashambani zimeanza kulima. Unamshauri nini huyo mkulima?
Mimi nasema kwa sababu hatuishi na Mungu. Mungu anakaa peke yake. Yeye ndiye anayeachilia mvua na yeye ndo anayefunga mvua. Sisi ni waja wake. Letu la kufanya, kama una mbegu, mwaga mbegu yako. Lakini sana sana Napenda kuwashauri wakulima wenzangu, hii mimea midogo midogo,
Yes.
kunde, pojo, angalau na mtama, drought resistant, hizo ndio watu wajaribu sana kuziweka kwa kipindi hiki.
Pojo. Yeah.
Angalau ni vile nilivyotangulia kuambia hapo hapo mwanzoni ya kwamba ukiweka kunde, ukikosa isipoenda ikazaa ikakupatia kunde za tembe zenyewe, utakula ule mkunde na utajiwekea pia ili iweze kusaidia katika kiangazi kile kinachokuja.
Utakula mkunde. Haswa, haswa. Asante.
Naam.
Tulipokuwa tunakuja pia na mpiga picha wangu, nimeweza kuona bado kuna watu wako na ile system ya zamani ya kuwa na ng'ombe 50, ng'ombe 100, na nadhani labda ndio itakuwa imechangia ng'ombe kuweza kufa. Sijui una ushauri gani kwa mfugaji?
Kile ninachoshauri wakulima wenzangu ni kwamba kipindi hicho cha zamani ambapo watu walikuwa wanafuga ng'ombe wengi, mimi ningelipenda kuwashauri wakulima wenzangu tubadilike, tuweze kufuga wale ng'ombe tu ambao tunaweza kuwahudumia, na pia tuwe makini tunapoona hali ya kiangazi ikianzia, tusisubiri mpaka tuone wale ng'ombe wameanza kufa au waende hali zao za afya zidorore kabisa ndio tufikirie kuwauza. Na haswa kama ng'ombe amekuzalia mara mbili mara tatu, ile ng'ombe ashakupatia faida tayari. Na ukiangalia hali ya anga vile inavyoenda, basi yule ng'ombe una haki ya kumwachilia ili ujiwekee pesa zako. Wakati mvua imenyesha na hali ya anga iko sawa, nyasi zipo, unaweza tena ukanunua ng'ombe mwingine ukaja ukafuga.
Aswa.
Lakini tusiachie jasho letu liharibike kwa sababu tunathamini kuziona kwa wingi kuliko kupunguza na kujiwekea ili tuweze kununua tena wakati mwingine.
Asante sana Mzee Mwadime, nashukuru kwa sababu ya nafasi hiyo. Ningetamani, japo naona kama umeumia, lakini naona kama kidogo unajikazakaza unaweza ukatembea.
Nitakuonyesha.
Ningetamani uweze kutuingiza kwa boma tuweze kuona ng'ombe, tuweze kuona mbuzi.
Yes. Sawa.
Sijui kama umepanda miti labda.
Miti ninayo ingine ambayo natarajia kuipanda hivi sahihi, hata nitakuonyesha nasari yangu pale.
Tunatamani uweze kutuonyesha.
Asante.
Tutembee pamoja na mpiga picha wetu.
Sasa fungua mlango hapo.
Kwa hivyo unamaanisha ile boma lilikuwa kubwa kabisa lakini ikabidi ulipunguza sababu mambo si
Imebidi.
Ilikuwa nguruwe
mambo hapo.
Imebidi.
Nyamaza.
Imebidi.
Mm.
Sasa unaona ng'ombe niliyembakisha ni huyu peke yake, kwa sababu niliona huyu kulingana na hali yake anaweza akastahimili ukame.
Ndio huyu sasa. Eh.
Na sasa kwa sababu ni mmoja, mimi hakuweza kunisumbua.
Kweli. Mhm.
Lakini hapa hii wafe wote hapa. Unaona hata sasa hata ukiangalia kinyesi cha ng'ombe, si unaona sasa anatoa tembe tembe, kimekauka hivi.
Eh. Naona kimekauka kabisa. Eh.
Kile kinachosaidia huyu ng'ombe ni maji.
Maji tu.
Kwa sababu sasa wanakula hata miti, hakuna kitu chochote hawa ng'ombe wanakula, hawali nyasi.
Mm. Sawa, labda unaweza ukatuonyesha pia hali ya mbuzi vile zilivyo.
Ukiangalia sasa hata pia katika hali ya mbuzi, hawa mbuzi nilikuwa na mbuzi 50.
Ah.
Yes. Nilikuwa na mbuzi 50, lakini sasa unaona hawa mbuzi hata vile wamekaa.
Mm. Naona wamekonda kabisa, hali yao ya afya si nzuri.
Wamekonda. Sasa kama huyu unamwona huyu hivi alizaa watoto mapacha wiki iliyokwisha.
Ah. Naona una wajukuu hapa wewe.
Hawana wajukuu hawa.
Eh, kabisa.
Hawana wajukuu wangu bwana.
Sawa, asante sana.
Mimi nilikuwa na malengo mazuri lakini hali tu hiyo ndio imenibadilikia.
Ah. Oh, hii ndio nasari ya kwako hii.
Hii ndio nasari ya kwangu.
Ah.
Hii ndio nasari ya kwangu ambayo angalau natumainia inaweza ikanisaidia kubadilisha hali ya anga.
Mhm. Kweli kabisa.
Naam.
Samahani Bwana Mwadime, naona uko na pilipili.
Naam.
Pilipili hizi zitakuwa ni za nini jamani? Manake sielewi zitakuwa ni za kufanyia nini hizi.
Kwa kawaida na kulingana na utafiti au vile tafiti zinavyoendelea kuonyesha ni kwamba mmea huu wa pilipili, huu mmea umekuwa ni mmea mzuri sana haswa katika kusaidia kukinga ndovu.
Aha. Eh. Ah.
Unapopanda huu mmea wa pilipili kando kando ya shamba lako, iwe kama buffer zone, basi kwa mara nyingi ndovu, wakati mmea umeenda ukazaa, ndovu hawezi shambulia mimea yako.
Aha. Yes.
Asante sana. Kwa hivyo unajaribu pia kunielezea kwamba kwa sababu sisi ni kama tunaishi katika National Park Zone, ya kwamba ni lazima tuweze kuishi na ndovu.
Yes. Yes. Sisi kwanza, sisi ni wadogo sana.
Ah,
Tukiangalia katika maumbile, huyu mnyama aliumbwa mbele yetu, sisi ni wa nyuma.
kabisa. Sisi ni wanyuma sana. Biblical.
Kwa hivyo sasa tukienda kwa upande wa kibibilia, unakuta hawa wanyama waliumbwa mbele yetu, sisi tuko nyuma.
Mbele yetu.
Kwa hivyo sisi mahali tulipo tunasema ni kwetu, lakini hata na huyu mnyama pia anasema hapa ni kwetu, sisi ndio tulianza kuumbwa kwanza.
Kweli kabisa. Hey, hapo basi bila shaka nadhani hii nitaweza kuileta iwe ni swala la kuweza kuzungumzia wakati mwingine jinsi ambavyo tunaweza tukakabiliana na wanyama wa mwituni.
Yes. Yes.
Lakini kwa sasa nashukuru kwa hiyo kidogo ambayo umeweza kunipatia, na nimeshukuru pia kwa muda wako, na niseme ya kwamba miti ipandwe kwa wingi.
Asante. Yes. Yes.
Tutaweza kuzungumza, nadhani ya kwamba watazamaji wetu watakuwa wanatutazama na wataweza pia kuweza kupanda miti kwa wingi, ili angalau watoto hawa wanapoinuka waweze kukuta hali zimeweza kubadilika.
Yes. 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 Hivyo tu. Hivyo tu.
Yeah.
Kwa sababu tunapopanda miti leo hatuipandi kwa faida yetu sisi, lakini tunaipanda kwa faida ya hawa wajukuu wetu kabisa.
Kwa faida ya hao. Asante sana Mzee Zakaria. Mungu akubariki, Mungu awe pamoja na wewe.
Nashukuru. Asante.
Tutakutana katika kipindi kile kingine, Mungu akiweza kutujalia. Lakini kwa sasa utaingia tu katika mtandao wetu wa YouTube, pale utaweza kupatana na Promise Entertainment, utaweza kupatana na kipindi chochote, na uweze pia kuwahimiza majirani waweze kuingia katika channel yetu na waweze kuweza kusoma mambo kadha wa kadha katika mtandao wetu, na Mungu atakuwa anatubariki.
Yes. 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 Asante.
Mungu akubariki sana na Mungu awe pamoja na wewe.
Nashukuru sana. Asante. Asante.